Ikiwa leo ni siku ya Eid el-Fitri ambapo Waislamu ulimwenguni kote wanasherehekea sikukuu hiyo baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli ametoa sadaka kama sehemu ya mkono wa Eid kwa ajili ya Waislamu kusherehekea sikukuu hiyo.
Nimekuwa na desturi ya kila wakati ya kipindi cha Idi, kipindi cha mfungo tunakutana. Sio kwamba ninacho kingi, sio kwamba ninacho kingi, eleweke. Mimi ni kiongozi na wajibu wangu kuwatumikia watu wote, lakini nikafurahi kwamba wale ambao ni uhitaji tushiriki nao, tukifinya kaka ubwabwa kwa siku hii wote kwa pamoja, wakaniombea, nafikiri Mungu ataendelea kufungua milango yangu na anaweza tukawa kipindi kingine tukawa zaidi ya hichi. Na nafanya hivi kwa sababu naona kila nikifanya hakuna siku nimepungukiwa. Kila napotoa sadaka hakuna siku nimepungukiwa. Kwa hiyo natoa, na nishukuru tu kwenye msikiti ule wa Zawiani, kuna mama aliniambia pale kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani sasa hivi wewe ni kiongozi, hata utakapomaliza nafasi yako ya kuwa kiongozi endelea kufanya haya. Na mimi naendelea kusema tu haya nitaendelea kufanya kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa anaendelea kunitumia. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba leo Idi tena tunajumuika pamoja, kila mwaka tunajumuika kwenye iftari na leo tunajumuika kwenye Idi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimefurahi na ndio sababu bado naendelea kufanya hivi. Kwa hiyo niombe tu kwamba mkienda kushiriki na wanangu wengine na wadogo zangu wengine, muendelee kuniombea, kikubwa ni hicho.
Akizungumza katika tukio hilo lililofanyika katika msikiti miwili tofauti, Sheikh wa wilaya Monduli ametoa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa halmashauri na kumtaka aendelee kuwa na moyo huo huo wa utoaji.
Awali ya yote kwanza tumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliojalia na kutubariki kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Na hata nikiangalia siku ya leo naikumbuka nikana kwamba siku ya mwaka jana alifanya hivi, nikiangalia hii siku nahisi kama ni mwaka jana. Yaani mwaka jana maana utafikiri kama ni siku ya leo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamuombea Mungu na tunafurahi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti Isaac Capriano, kuhakikishie kwamba hii sadaka uliyotoa hakika waumini wanafurahi na watasherehekea, kwa sababu ni sherehe ambayo inahusisha ulimwengu mzima, ikiwepo Tanzania, mkoa wa Arusha pamoja na Monduli yenyewe. Kwa maana hiyo sasa mimi nitoe mkono wa Idi kwa watu wote, lakini pia nitoe mkono wa Idi kwa waumini wa Monduli kwa ujumla wetu, ikiwa na maana sasa kutokana na zawadi hii ambayo umetupatia, niseme tu kwamba Mungu awabariki, uende ukaitumia, lakini kuitumia kwake ni baraka kwako. Kwa sababu watu wanapotoa chochote na watu wakitumia huwa ni baraka kwa ule mtoaji. Kwa hiyo tunakuombea Mungu, Mungu akubariki, akuimarishe, akusimamie katika mambo yako mbalimbali na uzidi kuyafanya haya, kwa sababu wema huwa unasafiri kutoka nyumbani kwako hata kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuseme kwamba tunakupongeza na kushukuru, Mungu akubariki sana.
Binafsi kama Shehe wa Kata, Mheshimiwa Diwani, tukushukuru kwa hichi ambacho umetupatia. Manake naamini hichi hakiishii tu hapa kwenye msikiti wetu huu wa Monduli. Hichi kinakwenda paka msikiti wetu ambao upo Monduli juu kule, lakini kuna msikiti wetu Dukabovu. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba ni sisi sote hapa ni waumini wetu. Kwa hiyo tunakushukuru. Sisi hatuna sana cha kukulipa zaidi ya kukuombea Mungu. Kubwa ni Mungu ndo mlipaji, na tunakuombea tu Mungu akujalie basi ili hii sadaka tunaamini kabisa inafika kwa wale walengwa ambao hawajiwezi, hususan siku hii ya sikukuu kama hii, na sisi sote. Lakini ni washukuru pia na waumini kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yashkur nas wala yashkurullah, mtu yoyote asiyowashukuru watu hawezi hata kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tukushukuru sana kwa hichi ambacho Mungu amekuwezesha ukaona basi na sisi pia ni sehemu ya kwako wewe.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwenda kwa mheshimiwa wetu Diwani Kadogo. Mungu akulipe kwa chote unachofanya, maana kila tunachokifanya unatukimbilia, kila tunapokwenda popote pale tuko pamoja na wewe. Tunashukuru sana kwa sadaka hii.
Mimi nafikiri sasa imefika wakati tumwachie Mwenyezi Mungu kila kitu. Mwenyezi Mungu aweze kufanya miujiza yake, hao waendelee kubaki na waendelee kuwa na afya njema. Na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Na wote sisi kwa pamoja tunasema tuko naye, tuko naye pamoja, si kata hii tu, hata Engutoto, hata kata zingine tuko pamoja. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana binafsi na wote na Waislamu na kwa niaba ya kamati ya msikiti, basi tukushukuru sana shekhe wangu Bana Capriano, ila mimi nimekubariki utakuwa Suleiman sasa.
Amekuwa akifanya hivi kwa ajili ya kuwakumbuka Waislamu wale ambao wenye uhitaji.
Sanjari na hayo, imamu wa msikiti wa Zawiani Maalim Hussein pia ametoa shukrani kwa niaba ya waumini wa dini ya Kiislamu. Baadhi ya waumini wameomba kutatuliwa kero mbalimbali ikiwemo changamoto ya barabara katika hafla hiyo.
Na sisi tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo kama huu aendelee nao hapa na pengine popote, na Mungu amtawilishie umri wake na afya yake na matulaba yake na mambo yote ambayo anayoyahitajia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na amkinge, amuongoze, tuzidi kupata manufaa yake wote kwa pamoja.
Na tulianza kukushukuru tangu majuzi na kukuombea heri na afya, na kwa sadaka hii uliotuletea Mwenyezi Mungu akujalie na akuzidishie, na uwe na moyo huo huo, sio kwa sababu leo tunasema ni mheshimiwa diwani. Hata kama itakuja kuwa sio, basi uwe na sisi Zawia tunakutegemea sana mpaka kesho kiyama. Tunaomba na tunaomba kutoka ndani ya mioyo yetu. Tunakupigia magoti kukuomba sisi. Kwanza kabisa tunaomba mwenyekiti usaidie barabara hii inayotokea hapa Zawiani kutoka kule kwenda kule mwisho kabisa. Tunapata adha kubwa sana kipindi cha mvua mwenyekiti. Ukikata kutoka Mwalimu Swalehe kushuka hapo chini kuna sehemu ambayo hata mwenyewe ukipita sasa hivi utakuwa ni shida kwako kupita. Kwa mamlaka uliopewa, naamini unaweza ukalifanyia kazi hilo kwa karibu kabisa.
Mwenyekiti wa kina mama wa msikiti huu wa Zawiani amesema mambo kama matatu mawili. Mimi nianze la kwanza, hilo la barabara. Ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu kama diwani. Hiyo ni kazi yangu kama diwani. Ela nataka niwaahidi. Nimeongea kabisa kwa Kimasai kabisa. Ela nataka niwaahidi kwamba hili nimeliona, naliomba nitalifanyia kazi mwenyewe. Na nitahakikisha kwamba barabara hii itakwenda kurekebishwa. Mimi ndo mwenyekiti wenu wa halmashauri jamani. Kwa hiyo nyie mna bahati ya kuwa na mwenyekiti wa halmashauri kwenye kata yenu. Kwa hiyo hiyo niseme tu kwamba tutakwenda kulifanyia kazi na tutarekebisha hiyo. Kwa hiyo ondoeni hofu, hiyo nimelibeba.
Hata hivyo, Bwana Isaac Joseph amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya Ijumaa kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kumbukumbu ya miaka 40 tangu kufariki kwa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu Edward Moringe Sokoine.
Tarehe 12 tuna ugeni mkubwa Monduli. Waomba wana Monduli wote wote kwa pamoja tumpokee Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Siku ya tarehe 12 atazuru kwa hayati Edward Moringe Sokoine kwa ajili ya miaka 40 tangu tuondokewe na Edward Moringe Sokoine. Kwa hiyo niwaombe wana Monduli wote kwa pamoja siku ya Ijumaa tujitokeze wote kwa pamoja kuhakikisha tunamshangilia. Na nasema haya shehe wa wilaya, nasema makusudi kabisa. Mimi bajeti yote ya wilaya Monduli inapita kwenye mikono yangu kama mwenyekiti wa halmashauri. Fedha zote za maendeleo inapokuja inapita kwenye mikono yangu kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Kwa hiyo najua ni kiasi gani cha fedha ambayo Mheshimiwa Rais analeta Monduli. Amekuwa ni rais wa mfano. Na jamaa, naomba niseme wakina mama muelewe. Hakika mama huyu amekuwa ni rais wa mfano kwenye nchi yetu. Sisemi kinafiki, nasema kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Mheshimiwa Rais huyu ameingia madarakani. Leo ukienda pale hospitali, ndugu zangu, unakuta majengo yanabomoroka. Leo ukienda leo hapo Monduli unakuta tuna halmashauri ya kisasa. Yote hayo ameyafanya Mheshimiwa Rais. Nikianza kuwahadisieni vitu alivyofanya hapa nitachukua lisali moja. Lakini nawaambieni na waombeni wote wakina mama kwa pamoja. Walikuwa wanasema zamani wakina mama wanaweza wakifanyaje? Wakiwezeshwa. Hapana. Wanaweza bila kufanyaje? Kuwezeshwa. Hakika ametuonyesha kwamba mnaweza. Kwa hiyo mimi nawaomba wakina mama wote siku ya Ijumaa tarehe 12 wakati anaenda kwa hayati Edward Moringe Sokoine, jitokezeni. Hata kama mkikata, wale waliopata bahati ya kwenda, wale ambao mmeshindwa kwenda, simameni tu njiani, mpungieni, mwambie mama, tumesikia sifa zako kutoka kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Monduli, tunakushukuru, endelea kutufanyia hayo unaendelea kutufanyia. Mnanielewa kina mama zangu?
Shehe wa wilaya hii sisemi kificho, wala usipepese macho shehe, tunateremka na Mama Samia. Mama Samia oye!
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.